Kwa majina naitwa Patrick Mnyama almaarufu hapa Makumbusho.
Unapatikana Makumbusho sehemu gani?
Yeah, Makumbusho magari yanapoingilia stand hapa.
Okay.
Yeah.
Kumekuwa na hii changamoto bana, simu zinakuwaga zinaripuka, yani simu iko kwenye chaji mara inaripuka na vitu kama hivi hapo. Wengi wanaona hilo tatizo, lakini ukiuliza wanakwambia tu nimeweka kwenye chaji ikaripuka. Sababu inakuwaga haifahamiki mzee. Wewe kama mtaalamu wa hivi vitu, unaweza ukatutajia changamoto zake?
Yeah, most of them kwanza unajua changamoto kwa watu wengi ni elimu ya utumiaji wa simu. Hasa pale unapotumia chaji, kwa sababu chaji simu ina upokeaji wa umeme ambao unajua kuna kiasi kadhaa inabidi ipokee umeme na simu hii inapokea kwa kiasi kadhaa. Mara nyingi simu nyingi iliyolipuka inakuwa ni ina uwezo mdogo sana wa kupokea umeme, inapokea umeme wa 5 mpaka 10, lakini most of them watu wanatumia chaji ambazo zinapeleka umeme mkubwa sana, wanatumia chaji ambazo zinapeleka umeme wati 20 mpaka 45. Kwa hiyo obvious hata ungekuwa ni wewe, simu ambayo inapokea wati 5 ikibeba umeme wa wati 20 mpaka 45 lazima itapata shida. Kwa hiyo kesi nyingi zinakuwa hivyo, na pia sababu nyingine kulaza simu chaji, kwa sababu iPhone zina utaalamu masaa 2 mpaka masaa 3 na kuwa simu imejaa. Lakini kuna mwingine anachomeka simu anavolala mpaka anaamka simu iko chaji. Kwa hiyo betri inakuwa inazidiwa nguvu siku hadi siku mpaka inafika inalipuka. Yeah.
Na hebu kama umeniambia kuna baadhi ya simu ambazo zinapokea moto mdogo wakati wa kuchaji, alafu wanaziwekea moto, yani chaji ambayo ina nguvu kubwa.
Ndio.
Hebu tutajie hizi simu ambazo zinapokea moto mdogo na simu ambazo zina uwezo wa kutumia fast charge.
Kwa kuwasaidia tu wateja wangu au watu wengi ili wajue. Kwa upande wa iPhone kuna simu kuanzia 5S mpaka iPhone X. Hizi zinakuwa zinapokea wati 5 ya chaji yake.
Mpaka
5S mpaka iPhone X inakuwa inapokea wati 5 ya umeme. Kuanzia iPhone 11 Plain mpaka 15 Pro Max zinakuwa zinapokea wati 20 mpaka 45. Umeona? Kwa hiyo chaji, ukichukua chaji ya 11 Pro Max, let's say 12 Pro Max, ukaenda kuchajia kwenye 6 Plus au 7 Plus au 7 Plain, utakuwa umeoverdose simu. Kwa hiyo hapo utakuwa unafanya mwingiliano wa upokeaji wa umeme unaotoka kwenye chaji na unaenda kwenye simu. Kwa hiyo pia ukichukua chaji ambayo inapokea wati 5 ukapeleka kwenye simu kubwa kama 12 Pro Max, 13 Pro Max au 14 Pro Max, pia itakuwa inaongeza umeme mdogo kwa sababu ile chaji inakuwa na wati ndogo sana na betri yake kuwa inakuwa inahitaji umeme mwingi. Kwa hiyo lazima watu wajue kama kuanzia 5S pale, 6 plain, 7 plain, 8 plain, ya zimetengwa mpaka iPhone X zinakuwa zinapokea wati 5, na kuanzia 11 plain mpaka 15 Pro Max zinakuwa zinapokea umeme wati 20 mpaka 45.
uliona mijadala kwenye mtandao wa X pamoja na Instagram wakizungumzia hizi simu ambazo zinaungua. Nyingi wakasema ni simu ambazo zimeshawahi kutumika na vitu kama hivyo, au ni simu ambazo zilirekebishwa na yaani ni simu fulani ambayo sio original niseme. Hii kwako unaizungumziaje?
Simu nyingi ambazo zinaungua au zinapata shida sio kusema ni timu ambazo zimetumika au zimefanyaje, hapana. Ila ni simu ambazo zinakuwa zimepokea umeme, yani zimepokea chaji mpaka zimefikia sehemu zinakuwa too much, kwa sababu hata huku kwenye iPhone kuna betri, kuna kitu kinaitwa battery health. Battery health ni uhai wa betri ambao unakuwa unauangalia pale pindi ambapo unatumia simu yako. Ya wanashauri betri nzuri inakuwa ni betri ambalo limeanzia 100% mpaka likishuka pase kwenye asilimia 80 inabidi ulibadilishe. Lakini watu wengi kitu hawakijui. Unakuta mtu betri yake inakuwa ni na asilimia 70 ndani, lakini bado anaendelea kulitumia matumizi kama kawaida. Kwa hiyo lazima simu itapata shida. Lakini kusema simu eti imelipuka, ilikuwa inatumika au simu feki, hapana, sidhani. Kwa hilo hapana.
Ni kwa sababu tu ya udogo eh?
Udogo wa betri na simu na kutumia chaji kubwa au kulaza simu chaji.
Hapo muongelea sana kwa upande wa iPhone. Tuongelee kuhusiana na Android, hizi Windows, kuna simu za Windows eh? Windows pia zinatumia Android.
Yeah. iPhone iOS zimejitenga, ila Samsung, Windows X, hizo sina uzoefu nao sana Android, lakini Nokia, Samsung, Sony hizo zipo kwenye kundi la Android, lakini iPhone ndo iOS tu.
Kwa hao mastaa wawili Official Nai pamoja na Test Chocolate, simu zao ambazo zilipuka ni iPhone. Kitu kama iPhone 6 mpaka 7 Plus hivi ndio ambazo zilipuka, lakini mtaani tushaona simu nyingi sana za Android zikiripuka.
Yani,
Tuzungumzie hapo kwenye Android. Sababu ni hiyo hiyo au kuna sababu nyingine?
yeah, kwa sababu Kwenye simu za wasanii nilivyoziona, sikuziona ijapokuwa nilisikia, zilikuwa ni aina za iPhone pia. Na Android zinalipuka kwa sababu pia hiyo hiyo ya power kwenda kwenye power kubwa sana, kuweka sana simu chaji. Japokuwa sina uzoefu nao sana Android, ila ndio hicho hicho kitu ambacho kinasababisha sana.
Cha kuwashauri mafans wako sasa, nizungumzie sana sana wateja na vitu kama hivyo, unawaambia nini?
Hapa nipo kuwapa ushauri ambao sio mafans tu au sio watu tu back, lakini kwa kila mtu. Ukiachana na matumizi ya simu kuna uhai, pia kuna vitu vingi inabidi uvijue, kwa sababu unaweza simu isilipuke tu simu, vikalipuka vitu vingi, kwa sababu pale tunaona kwa msanii Official ilikuwa ni ofisini, Mungu akasaidia simu ikalipuka tu, lakini
Yes, chocolate ilikuwa kwake kabisa.
ilikuwa ni kwake kabisa. Kwa hiyo kuna movement nyingi zinaendelea, familia zipo. Kwa hiyo cha kuwashauri, unajua wengi sisi most of them tunakuwa tunatumia tu simu kwa matumizi ya mawasiliano. Hatujitahidi kupata elimu, hatujui nini simu inabidi tufanye, nini simu inabidi tuweke chaji, muda gani simu inabidi tuifanyeje. Kwa hiyo unavyoenda kununua simu, jaribu kutaka kupata elimu, nini maana ya matumizi ya simu wakati wa kuchaji, aidha maana kwa sababu kuna muda watu wanatumia simu wakiwa wanachaji wapo kitandani, wanavuta cable wanaweka kitandani, then wanatumia simu. Kwa hiyo madhara ni makubwa sana, kwa sababu simu unapotumia ikiwa iko chaji inakuwa ina heat.
Madhara yake yakoje?
Sasa wewe sasa hivi wewe unakimbia alafu then unakula, kwa hiyo utakuwa kuna kitu kitakushinda. Kwa hiyo pia unapokuwa unatumia simu unakuwa una overheat, kwa sababu inakuwa inaingiza chaji alafu then chaji inapotea. Kwa hiyo inakuwa betri inakuwa inashindwa kufanya kazi kwa wakati. Kwa hiyo inakuwa ni mbaya sana. Watu wengi wajitahidi kupata elimu kupitia simu, wajue kiachana na mawasiliano, pia simu inabeba uhai, kwa sababu unaweza ukalipuka hapa simu, mwisho wa siku ikaleta mlipuko mkubwa ukapoteza maisha. Kwa hiyo kwa shauri, si washauri tu wateja wangu mimi, hapana, kila mtu ambaye anatumia simu, either iwe Android au iPhone, ajitahidi kupata elimu kuhusu simu. Ya, kwa sababu simu inabeba maisha yote, ukiachana na mawasiliano, pia maisha binafsi pia inabeba. Kwa hiyo wapate elimu pale wanaponunua simu, jinsi ya kutumia, jinsi ya kuihandle.
Kikubwa ambacho kinaripukaga kwenye simu huwa ni betri, eh?
Yeah.
Hebu tutofautishie kati ya betri fake na original kwenye iPhone pamoja na kwenye Android.
Betri feki kwenye iPhone au kwenye Android. Hili inakuwaga ni tatizo zito sana, kwa sababu betri linakuwa linatengenezwa na makampuni mengi. Kwa sababu let's say kwa mfano kampuni X inatengeneza betri na kampuni Y inatengeneza betri. Betri huwezi ukalijua kwa kuliangalia, ila matumizi yake. Ya, kama iPhone ana makampuni zaidi ya 20 ya battery.
Yote yanatengeneza betri yake.
Yote yanatengeneza betri. Kwa hiyo ni kazi kujua ili betri OG au ili betri sio OG. Ya, lakini kuna makampuni ambayo yamewekwa kabisa kusema ili betri inabidi liwekwe kwenye simu kwa sababu lina ubora mkubwa zaidi ya wenzake. Lakini wenyewe hawajatuwekea kusema hii ni fake, hii hapana.
Na hizi simu ambazo huwa zinatumika wakati unazitumia hujaziweka kwenye chaji, hujazipeleka sehemu yoyote, unatumia tu zinachemka. Sababu inakuwaga nini?